I don't want to talk much today.
Sitaki kuongea mengi leo,
I just want to talk some few things.
nataka kuongea mambo machache tu
For you to maintain the life that is in you, that is eternal life.
ili uweze kuendeleza huo uzima ambao uko ndani yako
One thing I've been talking to you,
ambao nilikuwa nimekiongea nao,
for somebody to enter the kingdom of God or the eternal life,
ili mtu aweze kuingia katika uzima wa milele
you must observe the standards.
lazima uzingatie viwango.
When you enter in the kingdom of God,
Unapoingia katika ufalme wa Mungu,
or if you are a candidate of the kingdom of God,
au kama wewe ni mfuasi wa kuingia katika ufalme wa Mungu,
a candidate,
kama
praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The standards of the kingdom of God is uncompromisable.
Viwango vya ufalme wa Mungu sio vya kukubaliana.
You cannot dilute the standards.
Hauwezi ukavichanganya hivi viwango.
Huwezi ukatia maji. Yaani huwezi kufikisha viwango vya kuingia mbinguni au vya kuishi maisha milele. Viwango vya Mungu vinabaki pale pale. God is the same yesterday, today and forever.
Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele.
What does it mean?
Na maana gani hilo?
The standards that have been set by God for somebody to enter in the eternal life
Viwango vile ambavyo vimewekwa na Mungu ili mtu aweze kuingia uzima wa milele
remain the same from the beginning to the end.
vinabaki hivyo hivyo tangu awali hata mwisho,
It does never change.
havibadiliki.
That means
Maana
if we say purity, it means purity.
kama alisema usafi, yeye ni msafi, unahitaji usafi.
Those with a pure hearts,
Wale wenye moyo safi watamwona Mungu.
they will see God. Number two, holiness.
Na mbili, takatifu.
The standard of holiness is the same.
Viwango vya utakatifu ni vile.
Number three, integrity.
Watatu, uadilifu.
Integrity.
Uadilifu.
Number four, faith.
Namba nne, imani.
Without faith, you cannot please God.
Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu, na pasipo imani hauwezi kuingia uzima wa milele,
And without faith, you cannot enter eternal life. Because faith comes by hearing, and hearing the word of God.
kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Number five, having fellowship with the Holy Spirit.
Namba tano, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Those are the things to observe.
Hivyo ndio vitu vya kuzingatia
And make sure you maintain as a standard in your life.
kisha unavizingatia kama ni viwango vya kufuata maisha yako.
If people are getting saved, or they are getting miracle, and they go back to their own vomit,
Kama watu wanaokolewa au wanatendewa miujiza na wanarejea matapishi yao
or they are returning back to the mud,
au wanarudi kwenye matope
because they are not told of the eternal life,
kwa sababu hawajaambiwa juu ya uzima wa milele, tatizo ni wewe.
the problem is you. They will go to hell, and God will require their blood unto your hand.
Wataenda jehanamu. Mungu atahitaji damu zao kwa mikononi mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, go and make a disciple of all nations.
Biblia inasema nenda mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost, and teaching them to obey everything
na kuwafundisha kutii kila kitu ambacho nimewaamuru nyie, na hakika
that I've commanded you. And surely I'm with you always to the very end of the age.
nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
Hallelujah.
Haleluya.
Teach them what?
Wafundishe nini?
Everything.
Kila kitu.
Teach them to obey everything that I've commanded you.
Wafundishe kutii kila ambacho nimewaamuru.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are things that Jesus has commanded us.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ametuamuru, lakini kanisa alifanya itekeleze.
Yet the church is not doing it. People after miracle, but they doesn't want baptism.
Watu wanatafuta miujiza, lakini hawataki ubatizo.
I will tell you something that will shock you.
Nitakwambia kitu ambacho kitakustaajabisha.
And actually, the Lord have told me a lot of things.
Na hakika Mungu ameniambia mambo mengi.
If you are saying you are saved,
Kama unadhani kama umeokoka
and yet you deny the water baptism,
na bado lakini unakataa ubatizo wa maji,
I'm telling you for sure, you are a candidate of hell.
na kuambia kwa hakika wewe ni mwenda jehanamu.
During the judgment,
Katika kipindi cha hukumu, kwa sababu umekataa ubatizo ambayo ina maana
because you have denied baptism, which means you accept to die, to be buried, and be resurrected with Jesus. Kama unakataa ubatizo ambao unamaanisha kukubali wewe kufa, kuzikwa na kufufuka na Kristo, hata kama unasema umeokoka miaka 200 iliyopita, miaka 20 iliyopita, you won't make it heaven.
hautafika mbinguni, hautaenda mbinguni.
You won't. I don't care what other people are saying.
Sijali nini watu wengine wanasema.
I'm telling you the revelation I got.
Ninawaambia juu ya ufunuo niliopata.
I'm telling you what God is saying right now.
Nawaambia Mungu anachosema sasa hivi.
If you are born again and you are just being sprinkled by water,
Kama umeokoka na
you are sprinkled water instead of being immersed in the water.
umenyunyuziwa maji badala ya kuzamishwa kwenye maji,
There is no partial death.
hakuna kifo nusu nusu, hakuna kifo nusu nusu, hakuna kuzikwa nusu nusu.
There is no partial death. There is no partial burial. I'm telling you, the meaning of baptism is just like that.
Naambia maana ya ubatizo ni hivyo.
If you are here and you are not baptized, raise up your hand.
Kama uko hapa na haujabatizwa, nyosha mkono wako, nataka nikusaidie.
I want to help you. If you are here, you are not baptized, you won't make heaven.
Kama uko hapa haujabatizwa, hautafika mbinguni,
Because God has His own standard.
kwa sababu Mungu ana viwango vyake.
God has commanded us to teach you all things that He has commanded us, including baptism.
Mungu ametuamuru kukufundisha mambo yote ambayo ametuamuru, pamoja na ubatizo.
Listen to me.
Nisikilize,
I'm ready to be baptized even 7 times a day.
nipo tayari hata kubatizwa mara 7 kwa siku, hata mara 10, kwa sababu kila siku ninakufa.
Even 10 times a day. Because I'm dying every day. You know, walking with Jesus is dying every day.
Unajua kutembea na Yesu ni kila siku, sio kwamba jana ni jinsi alikufa leo.
Not how you died yesterday, it's how you die today. Are you listening to me?
Mnanisikiliza
That you are dead yesterday, it doesn't matter.
kwamba ulikufa jana, haijalishi.
What matters, have you died today?
Kinachokujalisha leo umekufa.
I don't care.
Sijali,
I may be baptized even 100 times a day.
naweza nikabatizwa hata mara 100, kwa sababu kila siku ninakufa, ninazikwa, ninafufuliwa na Yesu.
Because every day I die, I'm buried, I'm being resurrected with Jesus. For you to make it eternal life,
Ili uweze kuingia uzima wa milele, maji ya ubatizo, kwa kuzamishwa kwenye maji mengi,
water baptism, by being immersed in the much water, it's not optional.
sio chaguo, ni lazima.
It's a must. Everything that Jesus did,
Kila kitu Yesu alichokifanya ambacho kilifanywa juu yake pamoja na ubatizo, lazima ubatizwe jinsi yeye alivyobatizwa.
and that was done upon him, including baptism, you must be baptized the way he was baptized. You cannot make it in heaven.
Hautafika mbinguni, hauwezi ukarithi uzima wa milele kama ukikataa ubatizo.
You cannot make it in eternal life if you deny baptism. No way.
Hakuna namna.
Am I talking to somebody here?
Naongea na watu hapa.
You know, religious demons,
Unajua mapepo ya kidini
they're barking like dogs.
ni mabaya kuliko hata yanabweka kama mbwa.
They're barking like dogs. Sasa kwa lazima kubatizwa. I'm telling you, not what I read in the Bible,
Nakwambia sio ninachokisoma katika Biblia.
it's what the Lord told me.
Mungu ameniambia, ni ufunuo niliopata kutoka kwa Mungu.
It's the revelation I got from God. If you deny baptism and you opt on your own business,
Kama ukikataa ubatizo na ukachagua biashara zako mwenyewe, nisikilize,
listen to me. You know, religious people
watu wa kidini
have changed the scripture.
wamebadilisha maandiko.
Praise the Lord.
Bwana Yesu, watu wa kidini
Religious people, they have changed the scripture.
wamebadilisha maandiko.
If you go in the book of Matthew,
Ukienda kwenye kitabu kile cha Mathayo
you go there chapter 6,
ile sura ya 6,
you see the Bible says,
Biblia inasema
let thy will be done on earth as it is in heaven.
mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile kule mbinguni.
Is it what is saying Bible? Hallelujah. Si ndio Biblia inavyosema?
Haleluya. Biblia inaenda mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
The Bible says what? Si ndio inavyosema?
Amen.
Now the earthly people, the religious people, now they have changed.
Sasa watu wa dunia, watu wa dini wamebadilisha.
And now they are forcing God to do what they want.
Kwa hiyo wanamlazimisha Mungu kufanya vile wanavyotaka.
It's like they are saying,
Ni kama vile wanasema
let our will be done in heaven as it is done here on earth.
mapenzi yetu sisi yafanyike huko mbinguni kama vile yanavyofanyika hapa duniani.
God, you are hearing us.
Mungu, unatusikia,
You know what you are doing here.
unajua tunachokifanya, unaona tunachokifanya hapa.
You are seeing what you are doing here. Now, let our will be done in heaven as we are doing here.
Sasa mapenzi yetu yafanyike huko mbinguni kama tunavyofanya hapa, lakini hatuko tayari kufanya mapenzi yako hapa duniani kama unavyofanya huko mbinguni.
But we are not ready to do your will here on earth as you are doing there in heaven. That's why people, they have their own way of baptism.
Na ndio sababu watu wana namna yao ya kubatiza,
Not according to the will of God, but according to the will of the religion.
sio kutokana na mapenzi ya Mungu, lakini kutokana na mapenzi ya dini,
According to the will of their denomination.
kutokana na mapenzi ya dhehebu lao.
Now they are forcing God to come to their will.
Kwa hiyo wanamlazimisha Mungu kushuka kwenye mapenzi yao.
Not their will, the will of God to be their will.
Sio kwamba mapenzi ya Mungu ndio mapenzi yao, lakini wanamwambia Mungu mapenzi yetu na yawe mapenzi yako.
But they are telling God, let our will be your will. If you are willing, it's okay.
Kama ukipenda sawa, kama haupendi hatujali.
If you are not willing, we don't care. Let me tell you, the time will come.
Nikwambie, muda utafika,
He will tell you.
takwambia,
He will tell you.
watakwambia, atakwambia sikukujua, toka mbele zangu.
He will tell you, I didn't know you. Get out of me. I'm telling you, you'll ask for mercy.
Nakwambia utaomba rehema na atakwambia nimechelewa.
And he will tell you, it is too late. I'm telling you as a messenger of God, there is eternal life.
Ninakwambia kama mtume wa Mungu, kuna uzima milele.
Don't ever joke with baptism.
Usicheze na ubatizo.
Don't ever play around with baptism.
Usicheze, usilete mchezo wa ubatizo.
Don't listen to these men who are called the men of God, but they are not of God.
Usiwasikilize hawa watu wanajiita ni watu wa Mungu, lakini hawajaitwa na Mungu.
I'm telling you,
Nakwambia
it's not as simple as you think.
sio rahisi kama unavyodhani.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
You have to be crazy to know.
Unapaswa kuwa kichaa ili kufahamu.
And this, in the army language,
Na lugha ya kijeshi,
in army language, we call it a coup d'etat.
katika lugha ya kijeshi tunaita ni coup d'etat, kama mapinduzi.
Yes, it's a coup d'etat.
Ni mapinduzi.
So people have tried to coup d'etat the government of God.
Kwa hiyo watu wamejaribu kufanya mapinduzi watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanafanya vyema,
Servants of God who were doing well, they have done now a coup d'etat.
sasa wameanza kufanya mapinduzi.
They want their will be done by God, not to do the will of God.
Wanataka mapenzi yao yafanyike na Mungu, sio kufanya mapenzi ya Mungu.
That's a coup d'etat.
Hiyo ni mapinduzi, na ndio maana
As a result, they have chased out the Holy Spirit in the church.
wamemfukuza Roho Mtakatifu kanisani,
They have chased the Holy Spirit in the congregation.
wamemfukuza Roho Mtakatifu katika kusanyiko.
It is no longer church.
Sio kanisa tena, ni pango la wanyang'anyi la wezi.
It's a den of a thief. If in the church the Holy Spirit is not there, that's a den of a thief.
Kama Roho Mtakatifu hayupo, hilo ni pango la wanyang'anyi.
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
You cannot do the way you want.
Hauwezi kufanya vile ambavyo unapenda.
Do the way God wants you to do.
Fanya vile Mungu anataka ufanye.
Let your will, my Father, be done here on earth
Mapenzi yako Mungu yafanyike hapa duniani kama yalivyo huko mbinguni.
as it is done in heaven. That's why even when you go in the church, listen to me carefully.
Na ndio maana hata unapoenda katika kanisa, sikiliza kwa makini.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is our constitution.
Ndiyo katiba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible is our what?
Biblia ni nini?
Is our constitution.
Ndiyo katiba yetu.
Kingdom has its own culture.
Kila ufalme una tamaduni zake.
Every kingdom has its own culture.
Kila ufalme una tamaduni zake.
Every kingdom has its own attire.
Kila ufalme una taratibu zake, mavazi yake.
Attire, mavazi. Hallelujah.
Haleluya.
In heaven, there is attire, there are attires.
Kule mbinguni kuna mavazi maalum.
The kingdom of God here on earth
Ufalme wa Mungu hapa duniani una mavazi yake.
has its own attire. Are you listening to me?
Unanisikiliza
The way people dress.
jinsi watu wanavyovaa?
Now, there are times we are telling God, God, look the way we dress.
Kuna wakati tunamwambia Mungu, Mungu, angalia jinsi tunavyovaa,
Let heaven dress the way we are dressing.
na mbingu nazo zivae kama jinsi.
I was asking one of my disciples, one of the students here,
Nilikuwa nikimuuliza mmoja wa wanafunzi hapa, nikawa namwambia
and I was telling her or him, the way you are put on,
jinsi ulivyovaa,
if the president of your country
kama rais wa nchi yako
invite you now to go to the state house, will you go?
akikualika uende pale Ikulu, utaenda?
Will you go the way you are?
Utaenda jinsi ulivyo?
Jamani, let me tell you the truth.
Ngoja niwaambie ukweli,
Or let me hear the truth from you.
nisikie ukweli kutoka kwenu.
Examine yourself.
Hebu jitathmini wenyewe.
Hivyo ulivyovaa sasa,
The way you are dressing now, sijali umevaa nini.
I don't care what you are putting on. Ukiitwa sasa hivi kwenda Ikulu,
If you are called right now to go to State House, the way you are dressing now, will you go there?
hivyo ulivyovaa sasa, utakwenda? Will you?
Utaenda?
Will you?
Utaenda?
Kwanza, kabla hujaingia kwenye Ikulu, umeshafukuzwa, wewe ni kama kibaka tu. Kama vile uliovaa. Sisemi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikulu yenyewe kabla hujafika pale kwenye gate, you'll be interrogated first.
Utahojiwa kwanza.
Where are you coming from?
Unatoka wapi?
And who are you?
Na wewe ni nani?
Why are you here?
Unafanya nini hapa?
Is this the way of coming and see the president?
Hii ndo namna ya kuvaa kuona rais?
Don't you have clothes? Don't you have clothes, neat clothes?
Hauna nguo safi nadhifu?
There is a dressing code.
Kuna namna ya kuvaa,
There is a dressing code.
kuna viwango vya mavazi.
You cannot just go to the parliament the way you are putting on.
Hauwezi kaenda bungeni namna ulivyovaa.
If your parliament, you are saying is a holy place.
Kama kule bungeni unadhani ni mahali patakatifu.
If you are calling the state house of your country is a holy place,
Kama unaita ikulu yako ni mahali patakatifu,
and before you go there, you put on nicely.
na kabla hujaenda pale unavaa vizuri.
Men put on their suits.
Wanaume wanavaa suti
Women, they have their own attire to put on.
na wanawake wana namna yao ya kuvaa.
How much more if you come before the presence of God?
Inakuwaje sasa unapokuja mbele ya uwepo wa Mungu?
You are coming in the majestic presence of God.
Umebeba uwepo wa Mungu,
You are coming in the majestic, before the majestic presence of God.
unakuja mbele ya uwepo wa Mungu aliye juu, unavaa vile unavyotaka.
You put on the way you like. This is a coup d'etat that you are now asking God.
Hii hayo ni mapinduzi. Sasa kwamba unamuomba Mungu, lazima ukubaliane na ninachokifanya.
You have to adhere what I'm saying, what I'm doing. This is what the church is telling God now.
Ndicho ambacho kinaendelea kanisani sasa.
You will be judged, my dear friend. You will be judged.
Utahukumiwa.
Don't take the kingdom issue easily.
Usichukulie mambo ya ufalme kirahisi rahisi.
The way to heaven and the gate to heaven is not huge, it's not big, it's not wide.
Njia kwenda mbinguni na lango la kuingia mbinguni sio pana, sio kubwa, ni jembamba.
It's narrow. Few people can see and can enter.
Watu wachache wanaliona na kuingia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kuna mtu ananielewa, eh? So heaven is real and hell is real.
Kwa hiyo kuzimu ni halisi hata mbinguni, na hata uzima wa milele ni halisi,
Eternal life is real and eternal condemnation, destruction is real.
na uharibifu wa milele ni halisi.
Tell my people, if there is a dressing code in your parliament, in your altar, and in your state house,
Waambie watu wangu, kama kuna namna maalum ya mavazi kule Ikulu na bungeni, inakuwaje katika nyumba ya Bwana?
how much more in the house of the Lord? Tell my people, This is what God has told me to tell you.
Waambie watu wangu, Ndicho Mungu ameniambia niwaambie.
Hallelujah.
Haleluya.
In kingdom, every kingdom has got its own language,
Katika ufalme, kila namna ya ufalme wana lugha yao, namna ya kuwasiliana.
the way to communicate. Amen.
Amen.
So Jesus came to the world to establish the kingdom
Kwa hiyo Yesu alikuja ulimwenguni kuanzisha ufalme
and give us the language on how we can communicate with God.
na kutupa lugha jinsi tunaweza kuwasiliana na Mungu.
Jesus
Yesu
gave us the language.
alitupa lugha.
We have the Holy Spirit.
Tunaye Roho Mtakatifu.
But when we preach and when we sing a song,
Lakini tunapohubiri na tunapoimba nyimbo,
we have our own language.
tuna lugha zetu wenyewe,
We have our own way of dancing before the Lord.
tuna namna zetu za kucheza mbele za Mungu.
There's tradition dance in heaven.
Kuna kucheza kitamaduni kule mbinguni.
Kila ufalme una utamaduni wake. Amen. Na una ngoma yake, namna yake ya kucheza, si ndio? Mimi sidhani Mchaga, mimi nikitoka hapa nikienda Umasaini nikaimba wimbo na kucheza ninapocheza Kichaga, Wamasai watanielewa. Kuna mtu ananielewa? Nilikuwa naangalia Wakuria wanapocheza. Si unaona? Mimi I cannot do that. Mimi nasema hii shingo sasa inaenda kukatika. Jamani. Sasa hii habari nyingine hii. Sasa ukienda kule Uchagani wewe kule nakotoka mimi zamani hizo za kale. Sasa ukawaambia wacheze wao kama Wakuria wanapocheza, wanakuambia hii shughuli hatuwezi. Ukienda pale nini kwa Wachaga, you see, unakwenda unachezaje ni ile sindimba kina Patrick unaelewa. Si unaelewa sindimba eh? Wewe unamwambia Mchaga cheza sindimba, wanakuambia ndio kitu gani? Na mimi siwezi kucheza hiyo. Now we are forcing God
Sasa tunamlazimisha Mungu kufanya tunachokifanya hapa pia kifanyike mbinguni.
to do, I mean, what we are doing here to also be done in heaven. But there is a tradition for every kingdom
Kwa hiyo kuna utamaduni kwa kila ufalme.
that we are forcing God.
Sasa tunamlazimisha Mungu.
There are people who are calling, I don't know. Siku hizi kuna majina. Kuna gospel nini? Gospel artists. Kuna gospel gani? Mimi I don't know. Unatazama unasema hivi, Mungu wangu, mbona usiwape? Mimi umenipa ufunuo, nakushukuru. Amen. Nakushukuru. Naomba ujumbe huu ikikupendeza niufikishe ulimwengu mzima. I'm a praise and worshiper.
Mimi ni mwabuduji na msifuji.
I'm a praise and worshiper.
Mimi ni msifuji na mwabuduji.
The first time I went to heaven,
Mara ya kwanza nilipoenda mbinguni,
I was opportune to sing together with the angels.
nilipewa fursa ya kuimba pamoja na malaika.
There was a very big field.
Kulikuwa na uwanja mkubwa sana,
Thousands of thousands of angels were singing.
maelfu kwa maelfu ya malaika wakiimba, na nilikuwa katikati yao nikimwabudu Mungu.
And I was in their midst, worshiping God. I remember tuliondoka hapa majira, ilikuwa kwenye saa 5:30 usiku.
Nakumbuka
I was taken up.
nikanyanyuliwa.
Nilikuwa naona kwa macho yangu, sio mambo ya kuambiwa. Ulikuja upepo, ndio mnaita upepo wa kisulisuli, ukanipiga hapa. Nikachukuliwa hivi mzima mzima, kama mnaita nini ile ya kuinua, ile ya kupiga jeki. Aha, kama jeki. Lakini upepo ukanipiga hapa. Nikaenda mzima mzima, mzima mzima. Ninaona kila kitu kinachoendelea. Amen. Mpaka nilipofika barabara za mbinguni. So I know what I'm saying.
Kwa najua ninachokisema.
Na nachokumbuka ni kwamba siku hiyo nilifanya kazi kubwa sana ya kujenga kanisa. Na mikono yangu ilikuwa imepasuka pasuka Kwa sababu nilikuwa nabeba zege pasipo kutumia nani gloves. Haleluya. Na siku nikamwambia Mungu, zamani za kale hizo nilikotoka kwenye mazingira kama haya, nikiwa nimechoka hivi na nikiwa kwenye hali kama hii, zamani nilikuwa nakwenda kupata moja kidogo au mbili, si mnaelewa ile maji eh? Sasa hivi umeshanifunga, siwezi kwenda kunywa tena. Na kabla hapo nilikuwa nakwenda kwenye nyumba ya sinema kwenda kufanya nini? Kwenda kuangalia sinema hasa za Kihindi. Mimi nilikuwa Muhindi jamani. Tanzania Muhindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi siwezi tena kwenda huko, unanisaidiaje? I was talking to God.
Naongea
Akanambia, what do you want?
unataka nini?
Akanambia, I want to hear angels singing.
Akasema nataka kuwasikia malaika wakiimba.
Okay. I waited for some time.
Nilienda kwa muda fulani.
I waited for some time.
Nilisubiri kwa muda fulani.
Just 1 hour.
Kama lisali moja.
That wind came.
Ule upepo ukaja.
And I found myself going up, steady.
Na nikahisi nanyanyuliwa juu.
I was taken to heaven.
Nikapelekwa mbinguni.
And I could see the roads.
Na nikaona zile barabara.
And I walked through the roads.
Nilitembea kwenye hizo barabara.
Then the angel of the Lord came and put a cloth on my face.
Na halafu malaika wa Mungu na akaweka
Akanifunika uso wangu. Akaniambia, wewe umeomba kusikia. Sasa nitaka nikuonyeshe hapa ni mbinguni. Umepaona? Ndio. Kwa hiyo wewe uliomba kufanya nini? Kusikia. Lakini mbele nasikia sauti ya malaika wengi. Kwa nikapelekwa mpaka pale uwanjani. Kufika pale uwanjani nimefunikwa uso. Nikaingia kwenye ile kundi kusikiliza. Nilipotaka kuimba wakati, Severin, umeomba kusikia. Kwa hiyo sikia. It's a long story.
hadithi ndefu.
Praise the Lord. But to cut the story short,
Bwana asifiwe. Lakini kufupisha,
at the end of the day, they allowed me
mwisho akaniruhusu
to worship together with the angels.
kuabudu pamoja na malaika
It is for 6 hours,
kwa masaa 6
according to earthly time.
kutoka mida ya dunia,
Because I know I departed here at 20, 22, 24, 23 hours.
kwa sababu nilitoka hapa saa 5 ya usiku.
I can remember because it was 1 hour after I prayed.
Na nakumbuka kwa sababu ilikuwa ni saa moja baada ya kuwa nimeomba,
Then I came back at 6 a.m.
na nikarudi saa 12 asubuhi,
That was my time to wake up and go to the working area.
na hiyo ilikuwa muda wangu wa kuamka.
But what I can prove to you,
Lakini nachoweza kuwathibitishia
all the rashes, all the lesions,
yale michubuko yote ya mikono
and the blood that was oozing in my palms,
na ile damu iliyokuwa imechilia kwenye mikono,
myself, when I walked out, up, I could not even look at my own palms.
nilipoamka sikuweza hata kuangalia viganja vyangu vya mikono,
Because my palms was full of glory.
kwa sababu mikono yangu ilikuwa imejaa utukufu.
Vilikuwa vinang'aa sana. Ile michubuko, yale manini hamna tena. Ikawa kama vidole nani, kama nani ya mtoto mdogo, lakini vinang'aa sana. That's how God healed me.
Ndivyo Mungu alivyoniponya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I want to tell you, heaven is real, just like hell is real.
Nataka nikwambie, mbingu ni halisi kama ambavyo kuzimu ni halisi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
What you are passing through is for a while.
Unachokipitia
It's for a while.
ni kwa kitambo kidogo.
Endure to the end.
Vumilia hata mwisho,
For Jesus is the author of our eternal salvation.
sababu Yesu ni mwanzilishi wa wokovu wetu wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio nilikuwa nasema how those who are calling themselves gospel artists,
Hao wanaojiita waimbaji wa Injili,
my dear brothers and sisters,
ndugu zangu,
where are we heading to?
tunaelekea wapi?
Let me tell you, every kingdom has got its own attire
Niwaambie, kila ufalme una mavazi yake maalum
and cannot change for anything.
na hawezi kubadilika kwa lolote.
If you want to see what I'm saying,
Kama unataka kuona ninachokisema,
leo nenda kwa Wamasai waambie kuanzia leo hatutaki kuona mtu amevaa rubega. Watakuelewa? Watakuelewa? Wako tayari kufa. Maana utamaduni una nguvu kuliko hata jeshi. Utamaduni wa nchi una nguvu kuliko jeshi lenyewe. Are you understanding me?
unanielewa?
Hivyo utamaduni wa mbinguni una nguvu ya ajabu. You cannot change for your own self.
Hauwezi kubadilisha kwa manufaa yako.
This is what the church is doing now.
Ndicho ambacho kanisa inafanya sasa.
Na watu mnaona mambo haya mnayafumbia macho. Yaani hata kwa baba mzazi au mamake mzazi, huyu mtu anafanya hivyo hawezi kwenda hivyo, lakini kwenye umati, God is being abused that way.
Mungu anafanyiwa visivyo namna hiyo.
I'm just a messenger.
Mimi ni mtumwa tu.
You may choose to stone me or to kill me, but I'm just giving the message I received from the Lord.
Unaweza ukachagua kunipiga mawe au kuniua, lakini mimi natoa ujumbe kwamba wakumbushe watu wangu, waambie watu wangu juu ya uzima wa milele.
Remind my people, tell my people about the eternal life. Can you please rise up?
Mnaweza mkasimama.
I understand I've talked a lot,
Ninaelewa nimezungumza mengi
and some of you are tired.
na wengine wenu mmechoka.
May I love to listen to the word of God, even if it may take 10 hours.
Ambaye hata kama ikichukua masaa 10, mimi napenda kusikiliza maneno ya Mungu.
May my God help you
Na Mungu wangu awasaidie
that you may capture what I presented to you.
ili uweze kudaka nilichokiwasilisha kwako.
Let me tell you, my dear brothers and sisters,
Niwaambie ndugu zangu,
there is nothing I want from you.
hakuna kitu juu yako,
There is nothing I want from you
hakuna kitu ninachotaka juu yako isipokuwa jambo moja:
except one thing: your soul to be delivered.
nafsi yako ikombolewe,
Your soul to enter the eternal life.
nafsi yako ingie uzima wa milele.
Remember
Kumbuka
to repent every day.
kutubu kila siku.
Remember to do the will of the Father.
Kumbuka kufanya mapenzi ya Baba.
Remember, there is eternal death,
Kumbuka kuna mauti ya milele, kuna uzima wa milele.
there is eternal life. The choice is yours.
Chaguo ni lako.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter what trouble you're passing through,
Bila kujali changamoto unayopitia,
no matter what problem you're passing through,
haijalishi tatizo unalopitia likoje,
take heed.
jipe moyo,
Take heed.
jipe moyo.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
For a short while,
Kitambo kidogo
he's coming.
anakuja.
The biggest question you can ask yourself,
Swali kuu ambalo ulijiulize mwenyewe,
are you of eternal destruction or of eternal life?
je, wewe upande wa uharibifu wa milele au uzima wa milele?
I have a surprise for you.
Nayo swali kwa ajili yako.
I have a surprise for you.
Ninacho kitu kama zawadi ya kwako.
God wants to give you this gift.
Mungu anataka kukupa hii zawadi.
If you are here,
Kama uko hapa haujaokoka,
you are not born again. If you are here,
kama uko hapa
you say you are baptized. I mean, you are born again, but you are not baptized.
unasema umeokoka lakini haujabatizwa,
Time is now.
muda ni sasa.
Don't just wait.
Usisubiri.
We don't know about tomorrow.
Hatuna kesho, hatujui juu ya kesho.
Because the Bible says,
Biblia inasema
today belongs to us.
leo ni yetu, lakini kesho ni ya Mungu.
Tomorrow belongs to God. I don't know
Sijui
what is there tomorrow.
nini kitajiri hapo kesho.
You're not born again.
Haujaokoka, nataka nikuombee ili uweze kuwa na uzima wa milele.
I want to pray for you, for you to have eternal life. If you are here, you're not born again, you're not baptized,
Kama uko hapa haujabatizwa,
today, after service,
leo baada ya ibada,
see my interpreter.
muone mtafsiri wangu hapa,
He will go and baptize you.
ataenda akawabatize.
Failure to do that,
Na ukishindwa kufanya hivyo, ninanawa mikono yangu, lakini nimeishaitoa ujumbe.
I wash my hands. But I've sent the message to you. Equally, those men of God,
Vivyo hivyo wale watumishi wa Mungu, nimewapa ujumbe pia.
I've just given the message. When you meet the king, the queen, the president, the what?
Unapokutana na mfalme, rais au malkia au sultani,
Remember the three things we taught.
kumbuka mambo matatu: haki,
Uprightness with God, self-control, and judgment to come.
kiasi na hukumu ya Mungu ijayo.
And you man of God listening to me,
Na wewe mtu wa Mungu nisikiaye,
if you have been given that chance and you didn't make use of it,
kama ulipewa ile nafasi na ukuitumia, tubu,
repent. Repent.
tubu,
Because that blood is crying to God.
kwa sababu ile damu inakulilia.
Repent.
Tubu.
Many presidents, many queens, many kings, many sultans, they have gone to hell because of you.
Marais wengi, mama mfalme wengi na malkia na mama sultani wengi wameenda jehanamu kwa sababu yako,
And you think you are safe.
na unadhani uko salama.
You are not safe.
Hauko salama.
Repent.
Tubu.
Hallelujah.
Haleluya.